Mwalimu Antonio Conte pamoja na mwenzake Thomas Tuchel siku ya jana wameambulia wote kupigwa kadi nyekundu katika mchezo ambao uliwakutanisha katika timu zao, kwa maana ya Chelsea ya kwake Tuchel, lakini pia Tottenham Hotspur ya kwake Antonio Conte. Kivumbi kiliibuka katika mwisho kabisa wa mchezo mara baada ya Harry Kane kusawazisha goli katika dakika ya zaidi ya 90 huko, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kutoka nyuma kwa magoli 2-1 ambayo Chelsea waliyafunga, la kwanza likifungwa na Koulibaly katika dakika ya 19 na la pili likifungwa na James katika dakika ya 77, huku Tottenham wao wakifunga goli katika dakika ya 68, lakini pia hilo la pili katika dakika hiyo ya 90 na zaidi huko. Sasa kile ambacho kilikuja kuzua tafrani ni pale ambapo Antonio Conte akionekana pamoja na Thomas Tuchel wakivutana mkono kwa nguvu hivi. Ni kama vile kila mmoja alikuwa hataki kushikana mkono na mwenzake, na ndipo hapo ghafla wakavaana kama wanataka kupigana hivi, kabla ya wachezaji na wasaidizi wengine kufika pale na kuwaamulia ule ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea. Sasa mara baada ya kuwa wamekula wote umeme, kwa maana ya kwamba kila mmoja amekula kadi nyekundu, baada sasa ya wao kufanyiwa mahojiano, kila mmoja akawa amefunguka ni kwa nini aliamua kufanya kile ambacho kilichotokea. Thomas Tuchel yeye akinukuliwa anasema kwamba nadhani tunapopeana mikono mara baada ya mchezo ni kuwa lazima tutazamane usoni. Yeye alinipa mkono ila hakunitazama, ndicho nilichomwambia, nitazame usoni. Huyu ni kocha Thomas Tuchel akizungumzia kadi yake nyekundu ambayo amepewa yeye pamoja na Conte katika mchezo huo wa derby ya London. Sasa kwa upande wake Antonio Conte yeye naye pia akanukuliwa akisema kwamba nafikiri mwandishi, kuna vitu vingi vya kunihoji kuhusu mchezo wetu wa leo, ila suala la makocha wawili tuligombana inapaswa kuwa kati yetu, niulize kuhusu mchezo. Conte yeye akawa amejibu hivyo tu kutokana na hicho ambacho kimewakumba wote wawili. Hii maana yake ni nini sasa? Mchezo unaofuata kila mmoja ataukosa kutokana na kutakiwa kutumikia kadi nyekundu. Kuna video ambayo ipo inawaonesha na inaonesha tukio zima jinsi ambavyo lilikuwa, na hiyo ni kutokana na mchezo kuwa ni mkali, wakati Chelsea wao wakiamini kwamba pengine ilikuwa ni wakati wao mzuri kuchukua pointi 3 kutoka katika mikono ya Conte, lakini bahati mbaya sana ni kwamba Harry Kane akaja akasawazisha mambo na kubadilisha taswira kabisa na kufanya sasa kuwa matokeo ni 2-2. Kwa hiyo bwana, zinapigwaga hata Ulaya. Oho.